Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika video leo nitawaelekezeni namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza kinga ya nyumba. Ila hii kinga ambayo nitakayokuwa nimefunza hapa ni maalum kwa ajili ya kuweza kuzuia ubaya unaohusiana na masuala ya kichawi. Si kinga labda ya kuzuia vitu vingine. Hii itabezi katika swala zima la kukinga uadui, kukinga fitna za kichawi, hasidi za kichawi, pamoja na uchawi wenyewe ambao unaambatana na majini mashaitani. Hii kinga ni nzuri sana, ila kuna vitu ambavyo unatakiwa wewe uweze kuviandaa. Katika maandalizi ya hivi vitu lazima kupatikanike vitu kadha wa kadha ili uweze kuitengeneza hii kinga yako ya nyumba. Labda kwa wale ambao wanahisi katika nyumba zao kuna vitu ambavyo sivyo vizuri, kila wanapolala usiku wanahisi labda kuna vitu vinatembea juu ya nyumba, wanahisi labda kuna vitu ambavyo vinatupiwa juu ya nyumba, watoto usiku hawalali wanafanya kuweweseka, bimaana ghasia za hapa na pale katika nyumba hiyo ambayo kuna ndani kuna mwathiriko hazikatiki wala haziishi. Wachawi wamefanya kama labda ndio sehemu ya kikao chao, au wamefanya sehemu kama dampo ya kutupia uchafu. Hii itakuwa ni nzuri sana kwako wewe na itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Jambo la kwanza na jambo la msingi sana, kama nilivyotanguliza hapo awali, ni kuweza kuviandaa vitu vyako kwa ajili ya maandalizi ya hii kinga kuitengeneza kwake. Kitu cha kwanza, andaa kivumbasi. Andaa kivumbasi. Kivumbasi kama ukifahamu basi muulize yule ambaye anakifahamu, atakuelekeza. Ni majani ambayo yanajiotea tu, hakuna anayepanda isipokuwa yanajiotea yenyewe. Kwa tafuta kwanza kivumbasi, na ukishapata kivumbasi tafuta na mbaazi. Lakini katika huu mbaazi uhakikishe uwe ni mbaazi ambao umeshakaa zaidi ya miaka miwili. Usichukue mbaazi labda umeotea una wiki tatu au mwezi au miezi mitatu minne. Hapana, chukua mbaazi ambao una zaidi ya miaka miwili. Una zaidi ya miaka miwili ikiwa tayari umeshaotea. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, tafuta gome la kiapo. Tafuta gome la kiapo. Kwa wewe ambao unahitajia hili gome la kiapo, basi waweza ukawasiliana na mie nikakupatia hilo gome. Au vile vile kama upo Kigoma, upo Tabora, uko wapi, ni vyepesi zaidi kulipata hili gome, kwa sababu hili gome linapatikanika sana maeneo ya Mwanza, Tabora na Kigoma. Kwa ukanda wa Pwani itakuwa ni ngumu sana kulipata hili gome la kiapo, labda kwa watu ambao sisi tunayo. Kwa tafuta na gome la kiapo. Hivi ni vitu vitatu. Baada ya hapo, katika hivi vitu vitatu, kitu cha nne utaandaa sindano. Sindano hizi ambazo ni za kushonea nguo. Hizi sindano za kushonea nguo. Maana usije ukatafuta sindano ya kwenda kushonea viatu. Tafuta sindano ya kushonea nguo. Hivi ni vitu vinne ambavyo wewe unatakiwa uviandae kwa ajili ya maandalizi yako kwa kutengeneza hii kinga ya nyumba. Baada ya hapo sasa, namna ya kuweza kuisuka na kuitengeneza hii kinga ipo namna hii. Jambo la kwanza ambalo wewe unatakiwa sasa uanze kulifanya pindi ambapo unahitajia sasa kuitengeneza hii kinga yako. Jambo la kwanza, upate sehemu tulivu, bi maana upate sehemu ya kutulia ili uweze kuitengeneza hii kinga yako. Utakachokifanya, utachukua kivumbasi. Kivumbasi kile utakifunga, umeelewa? Utakifunga. Ukishakifunga, utachukua na mti huu wa mbaazi. Utachukua kivumbasi, ukishachukua kivumbasi, utachukua na mzizi au mti wa mbaazi. Kama utapata mzizi itakuwa ni vizuri, au mti wenyewe ule wa mbaazi ambao umechukua zaidi ya miaka miwili ukiwa umeotea. Baada ya hapo utachukua na gome la kiapo, utaambatanisha kwa pamoja pamoja na sindano 7, alafu Utafunga na kamba ya mgomba wa ndizi. Utafunga na kamba ya mgomba wa ndizi. Utaambatanisha kwa pamoja sindano 7, kivumbasi pamoja na gome la kiapo na mti wa mbaazi. Utafunga kwa kutumia kamba ya mgomba wa ndizi. Utafunga kwa katakuwa kama kamzigo fulani namna hii. Sasa hivi mizigo hivi utavitengeneza viwe idadi ya 5, bi maana viwe vitano. Sasa hivi mizigo viwe idadi ya 5, bi maana kila kimzigo kimoja utaenda kuzika kwa pembe 4 za nyumba, alafu na kimoja utazika katikati ya mji wako. Vitakuwa ni vingapi hivyo? Vitakuwa ni vitano. Kwa hiyo kivumbasi, gome la kiapo, mti wa mbaazi na sindano 7 unafunga pamoja, unaweka pembeni. Unachukua tena gome la kiapo, kivumbasi, mti wa mbaazi na sindano 7 unafunga, unaweka pembeni. Kwa hiyo unavitengeneza vinakuwa viko vitano. Alafu kila kimoja unazika katika pembe kuu 4 za kiwanja chako na moja utazika katikati ya mji. Sawa. Lakini sasa namna ya kuzika kwake kwamba utakapokuwa ukihitajia wewe kuzika hii dawa, uhakikishe kwamba unafumba macho, usitazame. Utatia nia yako kwa makusudio kwamba mimi ninafunga mji wangu huu, mbaya yoyote asiweze kukurubia wala kufikia wala asije mbaya yoyote, na iwapo atakapofika basi apate athari au apate madhara kadha wa kadha. Utatia nia, baada ya hapo utafikia ukiwa umefumba macho kwa kila shimo moja, kila shimo moja. Na hii kazi inafanyika usiku, usifanye mchana. Hii kazi inafanyika usiku, na baada ya hapo ukishamaliza utahakikisha pale katikati ulipozika hii kinga unachoma udi kwa siku 7 mfululizo. Kila siku unachoma udi usiku, unachoma udi pale pale, unasimika kwa siku 7 unachomea udi. Nadhani utakuwa umenufaika katika darasa langu la leo, namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza kinga ya nyumba kwa kudhibiti wanga na wachawi pamoja na majini mashetani na kuondoa husda, fitna katika mji wako. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe pamoja na share video zetu ili tupate watazamaji wengi zaidi nao watakaoweza kutufuatilia katika darasa hili. Nahitajia mchango wako kwa hali na mali kwa ajili ya manunuzi ya vifaa vya production vitakavyoweza kutuendeshea shughuli nzima ya maandalizi ya darasa zetu hizi. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani ni muhimu sana sana kwetu sie, kwa sababu ndio itakayotupa mwangaza na maono zaidi juu ya kuwaleteni kile ambacho nyinyi mnachokipenda. Kama una shida ya visomo vya dua, tiba za asili, dawa za mitishamba, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia mahitaji haya kwa bei rahisi sana. Tuna dawa za kutoka sehemu za aina mbalimbali: Kongo, Burundi, Kigoma, Sumbawanga, Mwanza, Tabora. Tuna dawa zipo nyingi sana. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.